Niko hapa katikati ya mto Nairobi katika mtaa wa Korogocho ambapo visa vya ukatili wa kibinadamu vimeshuhudiwa. Kikundi kinachofanya usafi mahali hapa kwa jina Comgreen wameweza kushuhudia watoto na vilevile fetusi wakielea kwa maji haya. Vijana hawa wanaosafisha mazingira wameweza kuokota vijusi hawa ilhali wamefungwa kwa karatasi za plastiki. Kwa muda wa miezi 6 wameweza kukusanya vijusi takriban 20 kutoka kwa mto huu.
Saa zile tunasafisha mto, tunapata watoto wametupwa kwa mto na ni uchungu sana. Mtoto wa kwanza kuokota, tulipata gunia imefungwa. Mmoja wetu kufungua hiyo gunia, ikabaki tumepata mtoto amefungwa vizuri na kwa juala na amewekwa bado na mashindano.
Kulingana na ushahidi wa kikundi hiki cha Comgreen, baadhi ya vijusi na watoto hawa hutolewa na wengine kuzaliwa hospitalini kutokana na ushahidi wanaopata wa stakabadhi za hospitalini.
Tunapatanga mashindano na watu na pia makoton wool, unaona. Obvious hakuna venye mimi nimetolea mimba kwa nyumba na huyo mtoto kumtoa kwa mto, kuna mashindano zaidi ya 100.
Kila wakati kijusi kinapatikana wanapofanya usafi, vijana hawa huacha shughuli zao na kufanya ibada fupi kabla kukizika. Wengine pia huathirika na hushindwa kuendelea na kazi.
Kusema ukweli, hata wakati tunapata mtoto, sisi uanga hata siku hiyo kufanya kazi inakuwa ni shida. Nakuta wanawake wanalia, vijana pia wanashindwa kufanya kazi, yani kazi haifanyiki kwa sababu yenyewe kupata maiti kwa nini, wakati tunazika tukifanya hiyo ibada, uanga ni ya huzuni. Hivyo uanga ni kazi ngumu.
Vijana hawa wa Comgreen wameweza kushuhudia kwa macho yao nafsi changa zisizo hatia kuishia mtoni. Je, jamii inawezaje kukabiliana na janga hili? Tafakari. Nikiripotia TV47, mie ni Zipora Syokau.